Kula mpaka tulazwe, mpaka tuume, basi hospitali huko ndo sijege lambo ndo mtu unakula. Kawaida kawaida hivi tunaonaga tu kwenye matamthilia humu watu wanakula ya nanasi.
Mm.
Sasa tule wote.
Ah, mimi nishakula, weka nawe tuje ule.
Nashukuru. Wewe utasikia umekula kuku, maana yake kuku ndo wanakufa kwenu huko.
Mm.
Tayari. Haya, asante.
Usijali.
Wewe nichukue maji hapo.
Sawa.
Nizikang'ate.
Mchinja kuku, mchinja kuku, imani yangu imeniponza. Mchinja kuku, mchinja kuku. Ah.
Maria, wacha mimi niseme kitu kimoja. Kiukweli nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu umekuwa kama msaada wa maisha yangu. Yaani umetokea kipindi ambacho mimi sielewi. Kwa hiyo niseme tu nashukuru kwa kunibadilisha. Unanijali kama hivyo, umenipeleka saluni, nimenyoa, unaninunulia mavazi, na isitoshe umenichukulia simu hii hapa. Kwa hiyo hapa mimi ninajua saizi na mimi nitakuwa nadumbukiza laini kama ulivyokasema, umesema ipo.
Mm.
Kwa hiyo hapa mimi nikiongeza namba humu, nitaongeza na namba ya mama nyumbani Tunduru, nitaongeza na namba ya baba Tunduru huko. Ehe, na wewe namba yako zinakuwa hata kama tatu hivi. Basi usiku ndo unanipigia ngangale ngangale.
Mm.
Mwenyezi Mungu akubariki kiukweli.
Sawa, asante.
Nguo mpya jamani, mwilini hapa sitatembea nitakuwa nzito. Mimi nishazoea kama hivyo kupiga debe, nisikie simu hii.
Haya.
Hapo uitunze sasa hapo.
Subiri.
Ah, chafu sichelewi.
Wai.
Sawa.
Yapo mazuri na mabaya kwenye maisha, kuna vitu vingi, wapo wazuri.
Mimi mwenyewe sio kusema sina wivu, mimi nina gugu, nikueleze tu. Yaani kuni wivu hapo mimi nimepitiliza. Mimi mtu nikiona ndo anataka kukalawila hivi anakuvizia vizia. Ai. Na ndo kama hivi sasa tushaanza mahusiano yanaendelea yananoga, tunakalawilana, maisha yanaenda, alafu mtu ndo aje wewe hapo anakuchukua tena. Ai, mimi ndo ninakuaga nina gugu jamani. Wewe sisi wa kusini wa yao wewe tuna jealousy. Unajua jealousy?
Mm.
Kukunja korosho mwilini huku rohoni unaliweka gugu. Nikueleza sema nini?
Mm.
Mimi pia nimeshukuru. Hata wewe pia pesa yako tamu. Yaani mimi kila siku zinapokazidi kwenda, yaani mimi ndo ninazidi kukupenda. Wewe kaa ukijua, jua kwamba Kamevunda anakupenda. Na hata kama tutaingia kwenye matatizo na mama akisema ajue kinachokaendelea, wewe ndio mtetezi wangu. Unielewa?
Mm.
Usiwe kama mechi ya Simba kwa Waarabu kule Al Nassr, refa ndo alikuwa kwenye VAR alimeza filimbi, hakuwatetea Simba. Kaja kuwaokoa Bongo, refa wa Bongo yule aliyekachezesha kutoka Ethiopia sijui ndo akawatetea Simba. Wewe hata mimi likinikuta la kunikuta, tujue kabisa wewe ndio mtetezi wangu.
Mm.
Mimi kwanza ndugu zako nikwambie tu kitu. Tunapata sehemu ya kujisitiri kufanyia mambo yetu. Kwa sababu jamaa tunayekaa naye ndani huyu ana roho kubwa. Huyu ni staarabu. Jana tuangalia kama hivi unatupa hela tunakula. Naona kama vile ulivyokatoa hela ya pango bila amefurahi. Mimi nakupenda bwana.
Nakupenda pia.
Kweli. Yaani kuna muda ninakaa nasemaga kwa nini nilikuwa ninakaa kijijini kule? Kwa nini nisingekuja mjini huku mapema? Kumbe Mwenyezi Mungu akasema pata matatizo nenda.
Nimeamini mjini shule, wapo wanaoamini pesa, wanaoamini mapenzi. Oho, wanakesha na ukiingia kwenye njia zao wanakutesa. Sasa nitafanya nini? Mchinja kuku, mchinja kuku, maana sina cha kujivunia. Mchinja kuku, mchinja kuku, imani yangu imeniponza. Mchinja kuku.
Shoga yangu. Yaani Aisha rafiki yangu hapa sielewi hata nafanyaje mwenzio. Nilikuwa tu najisikia vibaya, sasa nimeenda kuchukua kipimo, nimepima, Nimeona nina mimba. Alafu sasa hapa mimba ya mchinja kuku, na hapa ninavyokuambia mama hajui chochote. Ndio, kwa mwenzako hapa nimechanganyikiwa Aisha, hata sielewi. Ndio hivyo eh. Aya, asante. Aya.
Oh. Nimezaliwa kwenye ardhi yenye tamaa, imezungukwa na watu wenye tamaa, wa kujivimbisha, kujilimbikizia mali ambazo.
Yaani hapa mwenzako hata sielewi. Kama nilivyokuambia, nimepima kweli mimba ipo na ni ya kwako. Kwa mimi hapa hata sielewi mwenzio.
Hii hapa tunafanyaje Maria? Kwa sababu hili swala limeshakuwa nzito na haya matatizo.
Ndio ashakuwa matatizo na mama hapa hata, yani na mama hapa akijua, yani ndio atakuwa matatizo makubwa sana. Bora tu nenda kijijini kwenu.
Mimi kule kijijini kulikuwa kuna matatizo. Kwa hiyo tukisema sasa turudi tena mwisho kuanzisha mambo yaliyokapita.
Matatizo gani hayo?
Yaani kule ilikuwa hivi.
Lakini kwa sasa unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu hili jambo sio dogo kama unavyofikiria, maana mambo ndo yameshakuwa magumu kwa sasa. Kwa hiyo umakini unahitajika ili kila kitu kikae sawa, maana mimi hata sielewi hapa.
Yaani mimi kama ningekuwa nina pesa, ningeenda kwenye ofisi za haki za binadamu. Yumi nielewa? Sababu siku zote sisi wanyonge ndio ambao wanaokatuegamia. Mtu hawezekani mtu anakulupuka anaamuka anaanza kukupa tu mada kesi ambazo hazipo. Oh, wewe umemkalawila fulani. Wewe sijui umesokonyoa fulani. Jamani, wapi na wapi? Mimi ninaamuka nina jembe ninakwenda shambani kupalilia miwa yangu, ninarudi hapa ninaambiwa wewe sijui umemkalawila fulani. Ah, sio kweli bwana.
Basi sawa, maana siku zote wanyonge ndo huwa wanasingiziwa makesi ambayo sio ya kwao, ili mradi tu kukava nafasi zao. Basi usijali kakangu, acha mimi niingie ndani hapo, kuna kazi nilikuwa nafanya. We tutaongea baadaye, ngoja kwanza.
Sawa, ila kuna mambo mengine yanakuwa hayakai sawa, yanaenda kukaa sawa jela. Wewe ndio unakutana na watu. Mtu mama yako unakuta muda huu ana ujauzito, watu kipindi hicho amesha kafungwa jela. Ndio unaenda unakutana nao kule sasa. Hiyo ndio kazi ya kuambiwa, dogo unataka kulala hapa? Eh, blaza. Haya, kanichukulia ugali kule kwa nyapala. Dogo unataka kulala hapo? Eh, sasa ulale hapo usijifunike. Usiku unashangaa mtu anakupapasa papasa mabodini huko.
Naomba unisikilize. Shu. Hapa mtaani pameshachafuka. Wameshakamatwa vijana watatu. Wanatafutwa vijana wawili. Yaani kaka yako pamoja na kijana mmoja mwingine. Hili swala sasa hivi wanachokifanya ni kukamata hao vijana ili kuhakikisha wao wasifahamike kwamba ndo wamefanya matukio haya, ili wawape kesi hao vijana wadogo. Sasa basi, naomba ukae na kaka yako, ikiwezekana muda huu huu atoke akimbie. Umenielewa?
Sawa, nitafanya hivyo.
Sawa, mimi nilikuja kukupa hii ripoti, naomba ifanyie kazi. Sasa mimi naondoka.
Kwa maana kakangu anakuja kuingia hatiani sasa.
Nisikilize, wameshakamatwa vijana watatu, mwambie kaka yako akimbie.
Sawa, asante kwa taarifa.
Haya, mimi naondoka.
Hivyo ndivyo ilivyo kaka.
Pole sana mume wangu. Sasa tunafanyaje?
Asante. Sasa kinachokatakiwa, haya maji yameshakamwagika, hayazoleki. Wewe jiandae hapa muda wote, saa yoyote ile tutakwenda huko huko, tutaenda tutajificha ficha huko, utafikia hata kwa rafiki yangu, ili mradi tusolve maswala haya.
Sawa.
Sawa. Mimi ngoja niondoke, mama asije akanikuta hapa.
Sawa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Dunia simama nishuke, walimwengu ni wapishe, ama ardhi ipasuke, mateso ni yaepuke. Hatoki, hatoki.
Lakini mimi nasema warudi hapa nyumbani, wawe na amani kabisa, na mimi nimeshawasamehe kama mzazi. Kijana, mimi nimekusamehe, naomba urudi hapa nyumbani, uishi hapa nyumbani kama mwanzo, na ile ofisi pale nitakukabidhi wewe kuanzia leo. Utaisimamia wewe ili mjukuu wangu alelewe vizuri, na kila kitu kilichokuwepo pale ofisini kitakuwa kiko chini ya wewe na binti yangu.
Mama, mimi niseme kwanza asante. Mimi nimekukosea sana. Na nimekiri kuwa nimekukosea kwa sababu wewe ndio uliokanipokea hapa mjini. Na hata yote yaliyokaendelea mimi nilikukosea mpaka kujaza mimba mtoto wako, kutembea na mtoto wako, lakini Mwenyezi Mungu akubariki moyo uliokawa nao. Hayo yote yaliyokajitokeza umeamua kutusamehe na kunikaribisha kwenye familia yako na kunikabidhisha ofisi. Mimi mama ninashukuru sana. Sina cha kukulipa bali Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipa.
Mimi nashukuru, nashukuru sana. Mimi najua hawa wanangu kilichokuwa kinawakimbiza ni ujauzito. Huyu binti yangu ni mjamzito, ndio hicho ambacho kilikuwa kinawakimbiza hapa nyumbani. Na kikubwa naomba ili swala liishie hapa nyumbani, liishie kifamilia. Mimi kama mama nimemsamehe huyu kijana, nimewasamehe sana. Kuweni huru na mjisikie mko nyumbani wanangu.
Nimezaliwa kwenye ardhi yenye tamaa, imezungukwa na watu wenye tamaa, wa kujivimbisha, kujilimbikizia mali ambazo sio zao.
Sikitu yuko wapi?
Akishajua mfalme kinachokaendelea, wewe utajiweka kwenye matatizo.
Inasemekana Kasoti ana mahusiano na Sikitu.
Hakikisha usimwambie mtu yoyote. Kuni himaya hii atakukuta makubwa.
Anjeo, wewe fanya kama nilivyokuambia.
Kosa hili alilolifanya huyu, endapo kama ikitokea mwanaimaya yeyote amefanya kosa hili, kitamkuta hiki kilichomkuta huyu bwana.
Ila sijajua Sikitu ana nia gani na mimi.
Toka asubuhi nimemwona Sikitu akitoka ndani. Mbona unkubalie aache kukusumbua? Ili sasa sisi kupona kwetu sisi, ili mfalme asituue. Ukishafanya mambo yako tukimbie tutawanyike hapa.